Angalau niwafahamu kwa mara ya kwanza. La pili, kuomba uwajibikaji na ushirikiano. La tatu, kusimamia mapato. La nne, kusimamia miradi. Hivyo ndio vitu vya muhimu ambavyo nimeona leo angalau nikisema moyo wangu utapoa. Nimeona kuna baadhi ya miradi imelala, lakini unakuta ina fedha. Miradi ile ni ya kwenu ninyi viongozi. Hata kama mradi uko shuleni, lakini mtendaji wa kata ndio bosi wa miradi yote kwenye eneo husika. Na ndio maana unanikuta hata mimi nikifika nataka kuulizia kuhusu mradi fulani, namtafuta mtendaji wa kata. Mfano mzuri huyo wa kata ya Tembela au kata ya Swai. Cha kwanza nimemtafuta mtendaji. Sikutaka kumtafuta mganga mfawidhi, sikutaka kumtafuta mwalimu mkuu. Kikubwa ni wapate ninyi viongozi ambao ndio mkono wangu wa kuume mnayemsaidia mkurugenzi. Kwa hiyo mimi nitakachohitaji sana tuhakikishe katika kila nyanja tunasimama, na hasa hasa mapato na miradi. Mapato ndio uti wa mgongo. Majukumu yetu yote ya halmashauri yanategemea mapato yetu. Na sifa ya kiongozi bora awe mkusanyaji mzuri wa mapato, mtekelezaji wa miradi ya maendeleo, na vile vile mtumiaji mzuri wa fedha. Asitumie fedha vibaya, itakuwa ni hatari. Wajibu wetu kuhakikisha fedha za halmashauri zinatumika vizuri. Na fedha zingine za mapato ya ndani tunazileta kwenye kata zenu. Mtusaidie katika kusimamia. Wewe sio kwamba hauhusiki, unahusika 100% Kama mimi vile ninavyozitoa huku nikileta kule, wewe ndio kurugenzi ya kwenye kata. Nisaidieni kuhakikisha mnaangalia hiyo miradi. Kutakuwa na kamati zao. Sawa. Nyinyi sio wanakamati katika kamati yoyote, si ujenzi, si manunuzi, si mapokezi. Lakini ninyi ndio wakuu wa kuhakikisha kila mradi uliopo kwenye kata yako unausimamia. Na mara unapoona changamoto, usisite kunijulisha, usitafune maneno. Ukasema labda huyu mimi rafiki yangu nimfichie fichie hapa, mambo hayaendi, amepumzika tu na hela inakula upepo. Msiruhusu. Na nitoe maelekezo. Fedha zote za miradi ya mapato ya ndani na miradi yote inayoendelea katika kata husika, kila mtendaji kata aandikiwe barua na miradi iliyopo kwenye eneo lake aweze kuisimamia ipasavyo. Na uwe na mamlaka yote ya kuuliza maendeleo ya mradi. Kama ulikuwa ufanyi hivyo, sasa ukaanze kusimama kwa kupitia vijiji na vitongoji vyenu.